Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la fahma lana illa ma fahimtana innaka antal jawadul karim. Ma zilna katika darasa za ilmu albadi', sio? Alhamdulillah, tuliingia katika muhasinat lugha, tukaambia kuna muhasinat za al-lafdhiyya, nayo ni as-saj'i, al-jinasi wal iqtibas, na kisha kuna muhasinati al-ma'nawiyya, ni hizi zote zilizobaki. Jana tuliangalia ya kwanza ambayo ilikuwa ni at-tawriya. At-tawriya ni kule mshairi ama mtu anazungum, anataja neno, lile neno lina maana mbili. Kuna maana ya karibu inayokuja katika akili na kuna maana ya mbali, na ile maana ya mbali ndio anaikusudia. Maana tukatoa baadhi ya mifano yake. Ama muhasinat nyingine tukazungumzia ilikuwa ni atibaq. Atibaq ni yule mshairi ama mtu anakuja na maneno kisha yuataja neno na dhidi yake ama na kinyume chake, basi ile tunaita atibaq, sio almaut alhaya, sio alabyad aswad, namna hiyo. Sasa leo bimashiatillah tutaangalia almuqabala. Muqabala ni nini? Muqabala inafanana na tibaq. Muqabala yafanana na tibaq kivipi? Si tulisema tibaq unakuja na neno kisha na kinyume chake. Pia na muqabala ni hivyo hivyo, japokuwa muqabala ni kwamba unakuja na maneno zaidi ya moja, unakuja na maneno zaidi ya moja, unakuja na kalima mbili ama tatu, kisha baada ya yale maneno matatu ama mawili unakuja na jumla nayo na maneno mawili ama matatu. Kwa hiyo tunasema muqabala, kinyume kimekabiliana ama kimekuwa kinyume ya ile jumla na jumla hii. Fahamiana mpaka hapo? Kwa mara nyingine, na muqabala ni yule mshairi kutaja jumla yenye maneno mawili na kuendelea, kisha mbele yake inakuja maneno mawili na kuendelea, sio? Innal abrara la fi na'im wa innal fujara la fi jahim. Hii tunakwambia ni muqabala. Innal abrara, huko umesema innal fujara la fi na'im la fi jahim. Sawa, kinyume cha jahim ni naim, kinyume cha abrara ni fujara. Simamiana. Sasa tunaita tibaq, sio tunaita muqabala, sio tibaq. Tibaq hiyo ni mufrad. Wazi? Naam. Al-amthila. Qala sallallahu alayhi wasallam lil ansar, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizungumza na Ansar akamwambia, innakum latakthuruna inda alfaza wa taqilluna inda at-tama'. Wa alaykum salam wa rahmatullah. Masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa na hali mzuri sana wallahi, sio? Yani lau kukipatikana faza, yani wakati wa shida na mafadhaiko, huzuni, ndo wanakuwa wengi wakipeana moyo baadhi kwa baadhi. Wakati wa tamaa, bimaana wakati mali zinagawia ghanima zile, wanapungua. Fahamiana, ndio maana akamwambia innakum latakthuruna inda alfaza, kukiwa kuna faza basi mnakuwa wengi. Wataqilluna, na mnakuwa chache, inda tamaa, pale tamaa ama tuseme ziada ya mali inapokuwepo. Fahamiana, kwa hiyo utaona innakum latakthuruna, mnakuwa wengi, kinyume chake taqilluna. Kisha inda alfaza, huku ni inda tamaa, tunakwambia hii ni muqabala. Waqala Khalid ibn Sufyan yasifu rajulan, na Khalid alikuwa akimsifia mmoja katika mabwana akimwambia, laisa lahu sadiqun fi sirri wala aduwwun fil alaniya, hana rafiki wa kisirisiri wala hana adui wa kidhahiri. Fahamiana, hana rafiki wa kisiri wala hana adui wa kidhahiri, wenye kudhihirika. Kwa hiyo kumekuja sadiq, huku ikaja adu, asiri huku ikaja alania. Maadamu imekuja kalima mbili, basi tunaita muqabala. Tupo ramo? Naam. Shapona? Muqabala ni kama vile tibaq. Tibaq tulisema vipi jana? Naam. Unataja jiu na kinyume chake, sio? Sasa na muqabala ni hivyo hivyo, lakini inaongezeka kidogo. Muqabala lazima utaje maneno mawili na zaidi. Wazi? Unataja maneno mawili na zaidi. Kama mfano wa kwanza tunasema innakum latakthuruna inda alfaza wa taqilluna inda at-tama. Hii huwezi kumwambia mtu ni tibaq, kwa sababu si neno moja, ni jumla kisha ikaja muqabala wa jumla hii. Ifahamika? Naam. Kisha na hii laisa lahu sadiqun fi sirr wala aduwwun fil alaniya. Utaona hii sadiq kinyume chake ni adu, kisha fi sirri kinyume chake ni dhahir. Kwa hiyo imekuja maneno mawili, Na kisha ikaja jumla ambayo kwamba imekabiliana vile vile maneno mawili maneno mawili huko. Asema qala ba'd al-khulafa, baadhi ya viongozi waliopita walikuwa wakisema man kufu, asema man qa'adathu nikayatu al-lithami, mwenye kusababishwa ile mafumu yake imetoka, nikikumbuka inshallah nikumbushe, sawa. Asema man qa'adathu nikayatu al-lithami, yote ambaye kwamba atakuwa amesababishwa kuketishwa kwa ajili ya iqab. Iqab najua yani adhabu kutokamana na litham, aqamathu i'anatu alkiram, basi atakuwa ameketishwa na nini? Na ule udhalilifu wa alkiram. Kwa hiyo utaona nikaya kinyume chake kumekuja i'ana, kisha alitham kumekuja nini? Alkiram. Tumiana hii shatr tutairudia inshallah, tutaangalia katika bahthi kisha tutaangalia na anamaanisha nini. Asema qala Abdul Malik ibn Marwan ma habittu nafsi ala mahmubin ibtada'tuhu bi'ajizin wala lumtuha ala makruhin ibtada'tuhu bihazmi. Asema Malik alikuwa akijambia, mahamidtu nafsi, sikuwahi kujisifia, ala mahbubin ibtada'tu bi'ajizin, kwa kitu ambacho kwamba ni kizuri nilichokifanyaje kianzisha. Wala lumtuhu ala makruhin ibtada'tuhu bihazmin, sawa. Yani wala hakuna kitu ambacho kwamba nilijilaumu nafsi yangu nilichokianzisha kutokamana bihazmi, kutokamana na shida na nguvu. Umefahamika? Mahamidtu nafsi, sikuwahi kujisifia, ala mahmubin, katika kitu kizuri ambacho kwamba nimekianzisha, ibtidatuhu biajzin, sio ambacho kwamba nimekianzisha mathalan kwa uchungu ama kwa uzito. Wala lumtuhu ala makruhin ibtadatuhu bihazmin, wala sikuilaumu ile nafsi yangu kitu ambacho kwamba kimekifanya kwa shida na nguvu. Sawa. Kwa hiyo utaona mahamidtu ikaja malumtu, sio ala mahmubin, huku ikaja ala makruhin, ibtadatuhu bihazmin, biajizin ikaja bihazmin. Kwa hiyo tunakwambia ni muqabala albahth. Asema idha taamalta mithalai taifati alula wajadta kulla mithali minha yashtamilu fi sadrihi ala ma'nayayn, utapata salam utapata ile katika ile kategoria ya kwanza kwamba imekusanya mistari miwili katika jumla ya kwanza ina maana mbili. Wayashtamilu fi ajizi, tulisema ajizi ni nini? Naam, kuzikwa. Ajizi uzito. Naam, ajizi ni nini? Chundwa, kushinda. Naam, ajiz ni nini? Ajiz tulisema sadr albayt na ajiz albayt.
Ni ajizi wala
Fi ajzihi. Ama mimi nimekosea kwa sababu?
Unakusudia nini bwana?
Naam, nimeuliza mama ana ajzi, ajizin. Wa alaykum salam wa, mama ana ajizi, ndicho nilichouliza. Kwa hiyo kila mtu amepatia, hamjakosea. Huyu amesema kushindwa, huyu amesema kushindwa, amesema uzito, kwa kutokana na tafsiri hapo umesema abiati, nyote mmepata kutokana na ile akili yake, lakini mimi nilikuwa nataka kukusudia ni ile ya Musa wazi. Kwa maana tunasoma nini? Baadhi amesema idha taamalta mithalai taifati alula wajadta kulla mithali minha yastamilu fi sadrihi, katika ile beti ya kwanza. Beti tulisema ni kamili, ile mstari wa kwanza na wa pili inaitwa beti. Sasa kile kistari cha kwanza kinaitwa sadri albayt, kile kipande cha pili kinaitwa ajizil bait. Sawa. Anasema yashtamilu fi sadrihi maanayain, katika kile kistari cha kwanza cha beti imekusanya maana mbili. Wayashtamilu fi ajizihi ma yuqabilu hadhaini almaanayaini ala tartib. Tuko mukabala habibi, na utaona kile kisharti cha pili sasa kimebeba maana ambayo kwamba ni kinyume cha yale maana ya kwanza. Naam, bimaana kile kistari cha mwisho mathalan innakum latakthuruna inda alfaza'i, tunaita sadr albayt, kisha wataqilluna inda at-tama, hichi tunakiita ajiz albayt. Wazi? Naam. Japo hii si shairi.
Anasema fa fil mithali al-awwal bayyana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sifataini, Mtume amebainisha sifa mbili, min sifati al-ansari fi sadri al-kalam, katika sifa ambazo kwamba wanazo wale ansar katika maneno yake, wahuma al-kathratu wal-faza, ni kule kuwa wingi na katika nini na ufadhaiko katika shida zile. Naam. Thumma qabala dhalika, kisha akafatanisha ama kinyume chake, fi akhir alkalami bilqillati wattama, akafatanisha na maneno ya uchache na nini na attama, ambayo ni kinyume cha faza, ala tartib. Wa fil mithali thani qabala Khalid ibn Sufwani as-sadiqa wa sirra bil aduwi wal ani. Kwa mtu anaona sadiqi kinyume chake ni adu na asiri kinyume chake ni alania. Sawa? Anasema undhur mithalai taifati thaniya, kisha mifano ya kipote cha pili. Tajidu kulla minhuma mushtamilan fi sadrihi ala akthar min ma'nayayn. Hii mifano ya kwanza watatu sasa anasema maana yake imebeba zaidi ya maana mbili. Sawa? Min maanayaini wa mushtamilan fil ajzi ala ma yuqabilu dhalika ala tartib. Lakini ukiangalia kile kishatari kingine kimebeba maana ambayo zaidi ambayo kwamba ni kinyume cha zile maana za kwanza. Wa adau kalami ala hadha nahwi yusamma mutabaqa. Sasa ukileta maana kama hivi na muqabala. Sasa ukileta maana kama hivi katika maneno yako tunaita nini? Muqabala. Naam. Anasema almuqabala fil kalami min asbabi husnihi wa idahi maaniha. Sawa? Na katika uzuri wa muqabala ukileta katika maneno inaleta tawdih zaidi. Unajua siku zote kwa unamwelekeza mtu kitu kisha ukamletea na kinyume anaelewa zaidi. Sio? Ukamwambia nyeusi. Nyeusi ni nini? Nyeusi ni kinyume cha nyeupe. Ukimuonesha ile nyeupe ni kinyume chake anafahamu zaidi. Fahamiana? Huyu ni mwanaume. Mwanaume kinyume chake mwanamke, wafahamu zaidi. Sawa? Maana akasema hii muqabala fil kalami, katika maneno, min asbabi husnihi wa idahi maanihi, ni katika moja ya uslubi ama asbabi ambazo kwamba zinapelekea uzuri na kuweka maana zikawa wadhih zaidi. Ala shartin an tata ala sharti ram takuangalia wewe. Naam? Kuna ha antataha. Naam. Takuwa maana yake ala shatri an tataha almutakallimu afwan, yani ije kwake yeye afwan tu, asijikalifishe kama jana tulivyoelezea katika tibaq, sio? Naam. Ama idha takallafaha, sasa lau kinyume cha tataha ni takalluf, lau akijikalifisha wajara waraaha, na akaleta yale maneno sasa, fa innaha ta'taqidu au ta'taqilu almaani, atayafunga yale maana, atakuwa magumu kufahamika, watahbisuha, na atayafunga, watahrumu alkalami raunaqal as-salasila was-suhula, na utapoteza ule uraunaq. Uraunaq ni ule uzuri, jamali, ule uzuri wa kufuatanisha maneno. Silsila tunajua silsila ni mfululizo, yani yale maneno yaje tu yenyewe, usifanye takalluf, yatapoteza ule ujamali wa silsila yale maneno na usahali wake. Alqaida almuqabalatu ayuta bimaana yaini, maana muqabala nini? Ni kuja maana mbili au akthar. Ona. Ama yale maana yaje ni mingi, thumma yu'ta bima yuqabilu dhalika ala tartib, kisha ije kile kinachokuwa mukabala wake ala tartib. Sawa? Naam. Naam, tuangalie tamrini mpaka mathalan ya tano ama ya sita hivi, kuna ayat mashallah. Anasema rawat Aisha an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, amepokea Aisha anasema Mtume alisema, alaika birifq, tujilazimishe na upole. Naam, anamwambia Aisha, lakini khitabu pia na kwetu, alaiki birifqi ya Aisha, jilazimishe na upole ya Aisha, fa innahu, hakika ya upole, ma kana fi shay'in illa zanahu, haukuwa katika kitu isipokuwa kikafanyaje, kitakipamba kile kitu, kitakuwa kizuri. Wala tunza'u min shay'in illa shanahu, wala hakivuliwi akitolewi upole katika jambo lolote isipokuwa lile jambo linakuwa nini, linakuwa libaya, halina uzuri ndani yake. Sawa. Kana ya hapa itakuwa ni kana ya hapa itakuwa si naqis. Kana bimaana ma yujadu fi shay, itakuwa kana Kana ahyana inafanya kazi tamu, so zote zinakuja naqis. Sawa, hapa tafasiri ma yujad fi shay'in illa zana. Wazi? Naam. Kwa hapa kuna mukabala, sio? Masema ma kana fi shay'in illa zanahu, yani kana kinyume chake la tunza, bima la yujad la tunza. Sawa, kalima ya kwanza ama maana ya kwanza huko. Kisha akasema illa zanahu, huku akasema illa shanahu, tunakwambia ni mukabala, sio rijal? Naam, imefahamika? Shanahu ni kufanya kitu kinakuwa kibaya, shan maana kitu kinakosa uzuri, yani kwa kibaya, fahamiana? Naam. Waqala ba'dhu al-bulagha qadaru al-jama'ati khairu min safi al-furqa. Naam, maana mzuri. Anasema baadhi ya wale wabalighi, yani qadaru al-ma, maji yakiwa masafi yakichanganyika akiwa machafu, unasema ma'un qadr, yani yamechafuka. Anasema kule kuchafuka kwa jamaa kukawa na magombano ndani yake, lakini maadamu tu katika ujamaa, katika umoja, khairun ni bora min safi alfurqa, kuliko tukawa kila mmoja kivyake vyake, kisha kuna usafi. Bora ni lipi? Bora tu jamaa, lakini kuna uchafu ndani yake, ama kutokuwa na nini na ule usafi. Fahamiana? Kwa anasema qadru aljamaa, kisha ukikaje safi alfurqa. Fahamiana? Kwa hiyo tunakwambia ni muqabala. Anasema qala ta'ala yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Sawa, anawahalalishia vilivyokuwa vizuri na Allah subhanahu wa ta'ala anawaharamishia. Naam, sijajua aya inaanza vipi. Wewe si Mwenyezi Mungu yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith, anawahalalishia vilivyokuwa vizuri kisha anawaharamishia, ama inakuwa ni haramu kwa vitu vibaya, al-khaba'ith. Sawa, naam, pia tutasema ni muqabala. Huko amesema yuhillu, huku yuhramu, at-tayyibati huku al-khaba'ith. Lau ingekuja neno moja tu ingekuwa ni tibaq. Sawa? Naam. Anasema qala Jarir wa basitu khairun fikum biyaminihi wa qabidhu sharri ankum bishimalihi. Anasema wabasitu, yule mwenye kutoa khairin, mwenye kutoa khairi, fikum, katika nyinyi, biyaminihi, hutoa kwa mkono gani? Kwa mkono wa kulia. Wa qabidhu sharri ankum, na yule anayeondoshea shari kwenu nyinyi, bishimalihi, yuaondoshea na mkono wa kushoto. Simefahamika beti? Ni mukabala hii? Naam, kwa sababu gani? Huku basitun, huku qabid. Basitun ni kutoa, qabidun ni kinyume chake, sio? Lakini ingekuwa imeishia hapa tungesema ni tibaq, lakini kuna maana nyingine, sio? Biyaminihi, huku kuna bishimalihi. Sawa, kwa hiyo kuna maneno zaidi ya mawili. Naam. Asema ya mwisho qalu al-Buhturi fa idha harabu adhallu azizan wa idha salamu a'azzu dhalilan. Lau wakipigana ili kabila, adhallu azizan, yule alikuwa mtukufu anafanya dhalil. Sawa. Wa idha salamu, na lau wakisalimu, a'azzu dhalilan, yule ambaye kwamba dhalili anapandishwa anakuwa ni mtukufu. Fahamiana? Pia tunakwambia kuna muqabala, harabu salamu, adhallu a'azzu, azizan dhalilan. Hapa imekuja maana zaidi ya mbili. Sawa? Naam. Naam, kuna qala ta'ala ya saba pasema likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Pia ni muqabala, likai la ta'sau, ili msiweze kusahau, ala ma fatakum, kwa yale yaliyowapiteni, wala tafrahu bima atakum, wala msifurahi sana kwa yale yaliyokupateni. Kwa hiyo ta'sau huku ni tafrahu, sio? Naam, ala ma fatakum huku bima atakum, kuja kwenda namna hiyo. Wadhih rijal. Kisha pia kuna aya nyingine chini akasema batinuhu fihi rahmatun wa dhahiruhu min qibalihi aladhab, undani wake kuna rahma, lakini udhahiri wake kuna nini? Kuna adhabu. Kwa hiyo batinuhu aksi yake itakuwa ni dhahiruhu, arrahma kinyume chake itakuwa ni aladhab. Wadhih? Naam. Twende. Naam. Namba awa namba sita anasema wa mundharin kana bisarrai yudhhikuni ya qurba ma ada bidharrai yubkini. Naam. Naam, ili pia maana yake sikulipitia, maana pia niliruka nikaenda kwenye hizi ayati. Inshallah tukipata nili hii tumeshapata na ile yake pia ya nyuma tuliacha Mahamid kwa nini Maq'adtuhu nikala lilitham. Naam, hakuelezea pia kwenye ba. Tutakumbushana pia na hili inshallah. Sawa habibi? Naam. Kisha kuna hii tamrini muhimu hapa ya pili. Tuipitie mara moja. Kwa maana hapa amechanganya tibaqi na muqabala. Sasa sisi ndo tumbainishie ipi ni tibaqi, ipi ni muqabala. Qala ta'ala faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Musa, hiyo ni tibaqi ama muqabala? Hao ndo Mwenyezi Mungu huwabadilishia yale machafu yao yakawa ni mazuri. Tibaqi kwenye nini na nini? Sayiatihim hasanati, sio? Naam, ni tibaq. Wa qala ta'ala wa annahu huwa adhaka wa abka wa annahu huwa amata wa ahya. Muhammad, Mwenyezi Mungu ndo anachekesha na ndo anayefanya watu walie, ndo anayefisha na ndo anauhisha. Sawa? Ni muqabala ma ni tibaq? Muqabala, sio? Wa qala ta'ala faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam wa man yurid an yudhillahu yaj'al sadrahu dayiqan haraja. Maana siko sawa hiyo? Mutafasiri? Naam. Naam. Faman yuridillahu an yahdiyahu, Mwenyezi Mungu akitaka uongofu kwa mtu, yashrah sadrahu lilislam. Yashrah itakuwa jawabu sharti, sio? Basi humfungulia kifua katika Uislamu. Alhamdulillah ala ni'mati lislam. Kisha waman yurid an yudhillahu, kisha ambaye anayetaka apotee, yaj'al sadrahu dayiqan haraja, yani anajalia kile kifua chake kinakuwa dhiki, hakina kufunguka, sawa, kinakuwa na taabu kweli kweli. Naam, hii itakuwa ni nini? Muqabala. Man yuridillahu an yahdiya yashrahu sadrahu lilislam, kisha muqabala yake wa man yurid an yudhillahu yaj'al sadrahu dayiqa. Imefahamika? Naam. Kisha anasema qala Abu Tayyib azuruhum wa sawadu al-layli yashfa'u li wa anthani wa bayadhu subhi yughri bihi au yughri bi. Azuruhum, na wazuru, wa sawadu al-layli yashfa'u li, na hali ya kuwa ule usiku unaanza kuingia yani. Sawa, wa sawadu al-layli, ule usiku, ule ugiza wa usiku, yashfa'u li, yani unanikurubia. Wa anthani, na nikiwasifu, wa bayadhu subhi yughribi, na wa hali ya kuwa nikiwa na nini, alwao itakuwa ni hawaul hali hapa, sawa. Wa anthani wal halu bayadhu subhi yughribi, na wakati nawasifia pia, basi ile asubuhi pia inaanza kudhihiri. Fahamiana? Naam, itakuwa pia ni nini? Ni muqabala. Naam. Asema alkarimu wasi'ul maghfira idha dhaqat almadhira, mtu mkunjufu ama mwenye kutoa, wasi'ul maghfira, yuwasamee, ni mwingi wa kusamee. Idha dhaqat almadhira, pindi zile udhuri zinapokuwa ni chache. Fahamiana? Itakuwa ni nini pia? Alkarimu wasi'ul maghfira idha dhaqat naam, itakuwa ni muqabala. Sawa? Naam. Yatosha mpaka hapo, sio? Naona tumeshafahamu baina muqabala na tibaq. Sawa? Kutofautisha tu baina ikija jumla na nini jumla moja ama maneno mamoja basi ni tibaq, zaidi ya maana mbili ama zaidi basi ni muqabala. Naam. Husnu ta'lil. Naam. Yani nyudhuru zikiwa chache, yani kila siku tu unatoa udhuru, hata mtu kukusamehe inakuwa ni ngumu, lakini udhuru zikawa chache, msamaha unakuwa mkubwa zaidi. Sawa. Husnu ta'lil kama tushasomaga kitambo, tuligusia gusia katika nini, uslubu wa balagha wa baligh. Fahamiana? Yani hii darasa kidogo la kuchekesha chekesha, sio? Sisi tunajua haqaiq ya umur, sio? Lakini baada ya vile vitu kuna mwingine anavikanusha kisha anakuja na dalili zake. Kama tunakumbuka tulielezeana kuna beti moja, sababu ya homa ni nini? Joto kupanda mwilini, sio? Lakini kuna namna tulielezewa kule nyuma na balighi, wa zairati lamma raaituka bid'atan, mpaka kaelezea mpaka mwisho. Sasa ndio hiyo husn ta'lil. Ni mwanamshairi anakanusha ile asli ya kiilmu, yani sababu ya kitu cha kielimu, lakini anakuja na sababu zake. Umeona? Mwezi tukiuona ahyana ukiwa unang'ara, kuna sehemu zingine nyeusi nyeusi, kisha kwenye sehemu zingine zinang'ara ng'ara. Ile kielimu ya kijiografia ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna sehemu ambazo kwamba ziko chini na kisha kuna sehemu ambazo kwamba ziko zina milima. Sasa zile ambazo kwamba ziko juu murtafi ndo zinaangaza mwanga, zinang'ara zaidi. Zile ambazo ni munkhafidh, yani machimbuko yale, mwanga haufiki vizuri, ndio maana zinakuwa Linakuwa nyeusi. Lakini mwanamshairi anakuja anasema usione yule weusi wa mwezi ukaona tu ni hivi hivi kwamba ni wa asili, yale ni athari ya mwezi kujipiga kwa sababu ya huzuni. Maana ya kujipiga kwa sababu ya nini? Ya huzuni. Tusome hizi abiati kisha tutaona ndio maana ya husnu ta'lil. Maana nini husnu ta'lil? Yani yule mwanamshairi anakataa zile sababu za kielmia, anakuja na sababu zake yeye anazozitaka. Anasema qala al-Ma'ri fi ritha, alikuwa akimsifia mmoja katika watu, anasema ma kulfatul badri al-muniri qadimatan, tusione ile kulfa. Kulfa ni ule weusi, sawa. Umepiga sima? Umepiga sima? Basi jashiba. Anasema kulfatul badri almuniri qadimatan, tusidhanie ile kulfa ule weusi katika mwezi almuniri unaong'ara, qadimatan wa kitambo, walakinaha, bali we jua tu kwamba ule weusi unaopatikana katika mwezi, fi wajhihi atharu latmi, ni kwa sababu ya kufanyaje? Ya kujipiga. Na hii sio sababu ya kiilmi, tumeshaeleza sababu ya kiilmi. Imefahamika ile beti? Naam. Waqala Ibn Rumi, imefahamika? Naam, naona kama kuna mushkil. Wazi? Naam. Kisha asema qala Ibn Rumi. Anasema amma dhukau, moja katika majina ya Shamsi ni dhuka, sawa. Amma dhukau falam tasfarra idh janahat illa lifurqatin dhaka almatra dhaka almadhha dhaka almandhari alhasan, sawa. Kwa sababu gani jua likiwa hapa katikati saa 6, saa 6, saa 7 linakuwa likali, lakini likiwa kule linaanza linaendelea kuzama linakuwa hafifu, unaweza hata kuliangalia. Kwa sababu gani? Sababu kiilmi. Kwa sababu hapa liko na sisi twaliona, uwezi kuangalia mwanga wake, lakini kule liko mbali, waweza kulitizama ule mwanga wake ukaona uzuri, sio? Lakini sikiliza sababu ya huyu adibu ama mshairi anasema, amma dhukaun, hakika lile jua, falam tasfar idh janahat, yani usione limekuwa la njano njano vile, idha mala, yani linapokuwa limepondoka, fahamiana, yani linakuwa la njano lilikuwa linaenda kuzama, sawa. Sababu nini? Illa lifurqatin dhaka almandhari alhasan, isipokuwa ule uwanjano ni kwa sababu ya huzuni, linafanyaje? Linakosa ile mandhari ambayo kwamba ni mzuri. Anamsifia mtu, yani lile jua linasikitika kuondoka kwa kukuona wewe, ndio maana linakosa ile mandhari yake. Umefahamiana? Lifurqatin, kwa ajili ya kutengana na wewe, dhaka almandhari alhasan, ile mandhari mzuri ama haiba mzuri. Umefahamika? Waqala akhar fi qillati almatar bi Misri, na mmoja alikuwa akizungumzia kuwa na mvua chache Misri. Na Misri mashallah, oh, mvua ikinyesha inakuwa ni Eid, sio? Mvua ikinyesha huwa ni Eid yani. Utaona simu wachekelea, mashallah, hakuna mvua kule, wanategemea sana sana nini? Mto Nile. Sawa. Asema ma qasru alghaythu an Misrin wa turbatiha, sio? Naam, wa turbatiha taban walakin ta'adda kam min alkhajali. Naam, asema ma qasru alghayth, haikuwa ule uchache wa mvua, an Misrin, katika mji wa Misri. An Misrin ahyana sarfika. Sawa? Misra ni mji katika miji yote. Misri ikiwa ni alam, yani tuna nini tunaifahamu ni gani? Sifahamiana? Pia imekuja katika Qur'an masruf na ghair masruf. Inshallah turudi katika mamnu min as-sarf. Sawa? Anasema ma qasru huko kwa Misra. Huko kwako? Naam. Ila na mimi naona kwa Yarama itakuwa dhabti zaidi, maana Misra ya hapa nakusudia ni alam, kwa itakuwa ghair masruf. Sawa, itakuwa ghairu munsarif. Lakini ikiwa ni Misrin, ni mji katika miji, itakuwa ni mubham, itakuwa ni hatujui, itakuwa ni mwenye kusarifika. Anasema ma qasru al-khaytu an Misra wa turbatiha, yani haikuwa ule uchache wa mvua katika miji ya nini ya Misri, wa turbatiha, na kule kunyeshezwa kwake. Taban ni tabia tu, walakin taaddakum min alkhajali.
Naam. Kuna hili neno limenitoka hapa, alafu ndo limebeba maana yote. Tabaan walakin taaddakum min alkhajal. Sema liannahu la yastati'u mubadaratiha fi aljudi wal ata. Naam, khajal pia maana nyingine nakuja kufanya haraka. Miana, yani kwa sababu ile mvua inaona haya kuja haraka kwenu nyinyi. Yani ndo sababu yake alileta. Kwa sababu gani mvua imekosekana Misri? Anasema kwa sababu taaddakum min alkhajal, yani yaogopea kufanya haraka kuja kwenu nyinyi, yani naona haya. Fahamiana? Naam. Anasema albahthu yarthi Abul Ala fi albayt alawwal wa yubalighu fi anna alhuzna, kwamba huyo Abul Ala katika beti la kwanza amezidisha katika huzuni, ala almarthi, kwa yule anayemsifia aliyefariki, shamila kathira min madhahiri alkauni, ambaye kwamba amebeba nyingi katika madhari ya ulimwengu. Fahuwa lidhalika yadda'i anna kulfata albadri wa hiya ma yadhhar ala wajhihi, apaka anamsifia kwamba ile kulfa, ule weusi katika uso wake ama uso wa nini, wa mwezi, wa hiya ma yadhhar, na huo kulfa nini, ni kile kinachodhihira ala wajhihi, katika uso wake, min qadratin, kutokamana ule weusi ama uchafu, laysat nashi'atun an sababin tabi'iyya, haijatokea tu hivi hivi kwa sababu ya kitabiia ama ya kiaslia, wa innama hiya hadithatun min athari latmi, lakini ule weusi umetokea kwa sababu ya kufanyaje, ya makofi, ala firaqil almarthi, kwa sababu ya kumkosa yule ambaye kwamba amemsifia ambaye ameshafariki, yani kwa kutokamana na huzuni. Imefahamika? Anasema yara Ibn Rumi katika beti ya pili, anna shamsa, kwamba lile jua, lam tasfarra inda aljunubi ila almaghibi, kwamba lile jua kuchomoza na kuzama kwake ni sababu alkauni, kwa sababu ya ulimwengu, sawa, inda alulama, sawa, walakinaha isfarrat makhafatan an tufarika wajha almamduh, lakini imekuwa jekundu nini, imekuwa la njano kwa sababu ya huzuni kufarikiana na ule uso ambaye kwamba anamsifia. Wayunkiru shairu fi lbaiti thalith, lakini katika baitu la tatu mshairi anakataa alasbabu tabiiyati liqillati almatar bimisri, kwamba anakataa sababu ya kukosekana matari katika mji wa Misri. Wayaltamisu lidhalika sababan akhar, na yeye anatuletea sababu nyingine, huwa anna almatara yakhjal an yanzila biardhin yaumuha fadlu almamduhi wujudahu, anasema kwa sababu anaogopea ama anahucha kushuka mvua katika ile ardhi ambayo kwamba yaumuha fadlu almamduhi wujuduhu, kwamba ile ardhi imesambazwa kutokamana na fadhila za huyu mwenye kusifiwa. Umeona? Yani ile ardhi ya Misri kuna mtu ambaye kwamba anamsifia, yule mtu anamsifia na amesambaza fadhila zote mpaka ardhi ama mvua inaogopea kuja katika mvua, ndio sababu yake. Liannahu la yastati'u mubadaratahu fil judi wal ata, kwa sababu ndio hiyo anaogopea kufanya mubadara, kufanya haraka kwenda katika ukarimu na kutoa. Fa anta tara fi kulli mithali min al-amthilati sabiqa anna ash-sha'ira ankara sababa ash-shay'i al-ma'rufi, kwamba utaona katika mifano yote yule mshairi amekataa ama amepinga zile sababu za kiilmia zinazofahamika, waltaja ila illati ibtakaraha, na akaelekea katika zile sababu ambazo kwamba amezizusha yeye mwenyewe, tanasubu algharad alladhi yara ilayhi, kwa sababu za malengo anayoyataka yeye. Yani maadamu mimi nataka nimsifie huyu, basi naleta sababu yangu, kisha nakanusha sababu ya kimaarufu ile inayofahamika. Asema yusamma hadha al-uslub min al-kalami husnu at-ta'lil. Ukifanya hivi katika maneno inaitwa nini? Husnu at-ta'lil. Alqaida husnu ta'lil ni nini? Ayunkira al-adibu, ni yule mshairi kukataa sarahatan, yani akatae waziwazi, au dhimna illata shay, ama akatae ndani ya maneno yake sababu ya kitu almarufa kinachofahamika. Wayati biillatin adabia, kisha yeye aje na sababu zake za kimashairi, dharifatan tunasibu algharad alladhi yaqsidu ilayhi, kisha aje na sababu za kimashairi ambazo kwamba zinanasibiana na lile lengo lake analolikusudia. Sawa? Naam. Insha Inshallah kesho Alhamisi, sio? Naam. Jumatatu bado pia wiki ya kutalii, sio? Wiki inayokuja sitakuwa ya kutalii. Inshallah hiyo tutamaliza inshallah. Hii hatukuweza kufanikiwa, tumebakisha taakidul madhi ma yushbihu dham. Tutamalizia kwanza tamrini moja husnu ta'lil, kisha tuingie taakidul madhi ma yushbihu dham, kisha tuingie uslubu al-hakim. Tumebakisha vitu viwili tu, vyote pia ni virahisi. Maana tulisema hii mada ya ilmu al-badi' ni rahisi, alafu cha muhimu pia haijafungamana na kufahamu maana. Lao ingekuwa nimefungamana na kufahamu maana ndio ungeona tungetilia taukidi sana, lakini ilmu al-maani kule ndo waambiwa simama ama uketi uwe umeifahamu. Sawa, inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.